Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay, jamani, karibuni sana sana. Kwanza poleni sana, kadelay kidogo, si unajua mambo kidogo yamekuwa mengi, lakini tunashukuru kwamba tumefika na muda wenyewe ndio tunaweza tukaanza sasa tukio letu moja kwa moja.
Yeah.
Ningependa kumtambulisha BABA_LEVO, atakwenda kuzungumza kuhusiana na hili ambalo limetuleta hapa, lakini pia ningependa kutambua uwepo wa Dream Cash na pia lengo ambalo limetuleta hapa. So ningependa moja kwa moja BABA_LEVO aweze kuanza ili tuweze kupata maelekezo kamili kwa nini tumeitwa hapa. Karibuni.
Asante. Kwanza kabisa nashukuru kwa uwepo wa vyombo vingi vya habari katika eneo hili na mmepokea wito wetu, tunashukuru kwa sababu lengo kubwa la vyombo vya habari ni kufikisha ujumbe kwa sisi ambao hatuna uwezo wa kuufikisha moja kwa moja. Nyewe tunaamini mna watu wengi kupitia social network au pia TV na radio ambazo zimeshafika hapa. Leo tutazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza litahusu siasa ambalo litahusiana na mchakato ambao tumeona umepita, lakini pia kuhusiana na mimi mwenyewe binafsi. Lakini jambo la pili litahusiana na kampuni mpya ambayo tunaanza kufanya nayo kazi ambayo inaitwa Dream Cash. Lakini jambo la tatu na la mwisho litahusiana na swala zima la Shilole pamoja na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaongeleka huko nyuma. So sioni kama kuna haja ya kupoteza muda kwa sababu nataka tumalize mapema ili kama watu wanaenda kuupload wakaupload mapema mapema, tukimbizane na muda. Kama nilivyotangulia kusema, jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo ni kuhusiana na swala la siasa. Mara ya kwanza niliwaita waandishi wa habari nikawaambia kwamba nimetia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, na nikaeleza wazi kwamba kama Zitto Zuberi Kabwe hatogombea jimbo la Kigoma mjini, basi mimi nitachukua nafasi yake katika jimbo la Kigoma mjini. Na hii ilikuwa ni lengo kubwa, ni kuzuia virus. Tunasema virus ni watu ambao hawana uwezo wa kuongoza wananchi au wa kupata nafasi ya ubunge, alafu wana kiherehere cha kutaka kugombea ubunge. Na ndio tumeona watu wengi viherehere wameenda kama nyumbu, lakini mwisho wa siku wamekuja kutoka wa mwisho, mtu anakosa kura, anapata kura sifuri na vitu kama hivyo. Hawa ni watu ambao hawana uwezo wa kuongoza wananchi, lakini wana hamu ya kuwa tu viongozi ili wapate fedha kupitia ubunge au kupitia udiwani. Wako wengi sana. So katika mji wa Kigoma mjini tulikuwa tunazuia watu wa design hii kwa sababu ilivyoonekana kama Zitto Kabwe hatogombea jimbo la Kigoma mjini, watu wengi wakajua basi jimbo litakuwa ni jepesi. Kwa mtu ana kitambi tu kikubwa, yuko Dar es Salaam amekula chips zake, anataka kukimbilia Kigoma kwa ajili ya akijua kama ni nafasi ambayo iko wazi atashinda kirahisi na vitu kama hivyo. So ilibidi sisi ambao tuna uchungu na mji wetu, sisi ambao tumehangaika na mji wetu, tuweke mguu kuonesha kwamba sasa kama ni Chadema mkileta mgombea dhaifu hapa kwetu hatopita. Kama ni CCM wakileta mgombea dhaifu hapa kwetu hatopita. Tunahitaji mgombea ambaye ana uwezo wa kuusaidia mji wetu kimaendeleo, sio mwenye tamaa zake za madaraka au mwenye tamaa zake za kifedha. Tumeona, na mimi nashukuru sana, mimi ni ACT, lakini niwapongeze CCM kwa kile walichokifanya huko katika kura zao za maoni. Viherehere wote wametoka wa mwisho, viherehere. Mtu anakurupuka tu Bongo Movie, hey, amechekesha na anaamini kwamba atachukua ubunge. Kuongoza wananchi sio uchekeshaji. Mimi nafanya sana vichekesho katika ma interview na kila kitu, lakini tunapofika katika swala la kuongoza wananchi ni lazima mtu awe serious na kuongoza wananchi, kwa sababu unadili na afya ya wananchi, unadili na miundombinu, unadili na elimu ya watu. Huwezi kuwa kwenda kuchekesha kwenye elimu. Watu wanataka wapate madarasa, watu wanataka wapate madawati, wapate vyoo. Kwenye afya watu wanataka wapate madawa, wapate ambulance, wapate vituo vya afya, wapate zahanati.
Sio sehemu ya kuchekesha. So nimefurahishwa sana na wale ambao wamepunguzwa, na japokuwa siwezi kujua mchakato wao kwamba nimesikia si huko mbeleni kwamba watarudishwa na vitu kama hivyo, mimi sijui, lakini ningeona tu angebakia tu hivyo hivyo. Lengo ni kwamba vierere wakae pembeni, ambao hawana lengo zuri na nchi yetu, wanataka kwenda mle kuuza sura bungeni. Mimi nimefurahishwa sana na tunasubiria na sisi upande wa ACT vierere wote na sisi tutawapiga kushoto, kwa sababu tunahitaji mtu ambaye yuko very strong. Lakini kwa upande wangu mimi sasa binafsi, baada jana Zitto Zuberi Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, alipomaliza muda wake Kigoma mjini, kuongea na vyombo vya habari na kuambia kwamba atagombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, upande wangu mimi binafsi nimeona sasa kile nilichokiahidi kimerudi nyuma, itabidi mimi nirudi tena kwenye kugombea udiwani katika kata ya Mwanga Kaskazini, ambapo wananchi bado wana imani kubwa na mimi, bado wananchi wananibembeleza, wananipigania niweze kurudi katika kata ya Mwanga Kaskazini. So leo kupitia vyombo hivi vya habari naomba kutangaza wazi kwamba nitarudi katika kugombea udiwani, na tayari nishajaza fomu na nimesharudisha kimya kimya. Kuna mtu anaenda kujaza tu fomu, anaenda na farasi, sio magari, matipa, manini, mafusa. Akishapigwa chini anaondoka na bajaji. Huo ni uhanangwa. Umeona bana, huo ni uhanangwa. So mimi nimejaza kimya kimya, tumemaliza, tunasubiria tu filimbi ilie, tutaingia siku kwenye kura za maoni. Kwenye kata yangu ya Mwanga Kaskazini, kulikuwa na wagombea watatu ambao walivyosikia nagombea ubunge na wenyewe wakaenda kujishindilia pale kwenye udiwani. Wamesikia nimerudi kwenye udiwani, naona wamejitoa wote, wamekimbia kwa sababu wanaijua hii vurugu ni kubwa. Naona wangepata kura sifuri kama ndugu yangu MWIJAKU. All in all, nitagombea udiwani 2020, kwenye hilo tunadhani tunamalizia hapo.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.